Lisa. Lisa.
Mama.
Mtoto. Hai, za siku.
Safi. Shikamoo mama.
Mahaba. Walimu wako hawajambo?
Jambo nimekumbuka mama.
Nimefurahi sana mwanangu. Ni muda mrefu sana. Za siku.
Safi.
Hai.
Yaani nimekaa huko na kuwaza tu mamangu uko vipi?
Nilikuwa nimeenda huko kisimani. Na mlango sasa ninajua niko peke yangu, ndio maana. Wewe nifanye nini? Karibu mwanangu.
Asante.
Maji yetu ya kisima basi mpaka ukavizie. Mwenzangu, ndio chumaji gani mboga hivi? Hebu ona. Ndio mambo ya shule mmesahau. Au kwenu kwa nyama tu wenzetu. Haya, njoo tuchambue.
Mama, zile nguo pale ndani ni za nani?
Nguo gani?
Kuna nguo za kiume nimeziona pale ndani ni za nani?
Lisa mwanangu, mambo mengine sio ya kuuliza. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Ukiona kitu nyamaza.
Ah, mama. Ina maana kama kuna kitu kigeni ndani ya nyumba yetu sipaswi kujua. Zile nguo ni ngeni machoni mwangu na ndio maana nauliza ni za nani?
Unapaswa kujua. Lakini hebu nenda kanitafutie kuni kwanza pale. Alafu kirudi tutayaongea yote hayo. Na yule rafiki yako Melissa umeona naye? Alikuwa anakutafuta. Nenda katafute kuni, ukitoka huko nenda kwa Melissa. Hayo mambo mengine ulioniuliza nini nini tutaongea tu mwanangu, hata usijali. Nadhani unanielewa. Eh? Lisa? Lisa?
Abe.
Hebu nifungulie mara moja. Vipi za uchovu?
Salama, shikamoo.
Maba. Sasa mimi naenda mara moja shambani. Kwa kuwa wewe mgeni pumzika kwanza.
Hey, shamba unaenda kulima, unaenda kufanya nini hivyo ulivyopendeza?
Kuna kuni niliziacha jana kule. Nisipoenda sasa hivi wanaweza kaniibia afu ikawa shida. Ila sitochelewa kurudi. Utakaposikia njaa utachemsha mihogo ile pale. Sawa? Haya.
Haya, baadaye.
Haya.
Kaa. Tulia hapo hapo. Tulia, nimesema tulia. Pumbavu wewe. Umeona nini? Nakwambia uniambie ukweli. Umeona nini? Aha, hujaona kitu eh? Ila umesikia. Umesikia nini? Hujasikia chochote? Sasa kama hujaona wala hujasikia kitu chochote, kitu gani kilichokufanya unaangaza angaza katika hiki kichaka? Kwa nini ulivyotoka kisimani huko usingepitiliza ukaenda kwenu? Unatizama tizama ni shamba la kwenu hili? Kwa nini sasa unaangalia, unatafuta nini huko? Aha. Kwa hiyo wewe umeona lakini unazuga, si ndivyo? Sasa nakwambia hivi, kama umeona au umesikia chochote, ole wako uende ukamwambia yule baba yako Mapengo ulichoona au ulichosikia. Nitakuchinja mchana kweupe. Nitakufanya nini nimesema?
Utanichinja.
Nitakufanya nini? Nimekwambiaje? Nitakufanya nini?
Utanichinja.
Nitakufanya nini nimesema? Jinga kabisa. Nitakuchinja mchana kweupe. Nitakata shingo yako. Jinga.
Mshindo ndo amehamia hapa moja kwa moja eh? Hizi nguo si za kwake kabisa hizi. Au macho yangu yananiongopea? Lakini hapana, nina uhakika nazo kabisa hizi nguo ni za kwake.
Mbona unakula kwa sita sita?
Roho inaniuma sana mama.
Roho inakuuma. Roho inakuuma kwa sababu
Kumbe wewe mama ni mtu mbaya sana, ila nilikuwa bado sijakujua tu.
Lisa, ubaya wangu nini mwanangu mpaka unaongea hivi?
Hivi mama, nikisema wewe na mzee Mshindo mmeshiriki kumuua baba yangu utakataa?
Lisa, ni maneno gani hayo unaongea lakini?
Tangu baba afe hata mwaka bado umeshaanza kuleta wanaume ndani, tena unalala naye kwenye kitanda cha marehemu baba yangu.
Lisa, naona sasa unanipanda kichwani. Wewe Lisa, sio kuniambia mimi maneno hayo. Wewe ni wa kunipangia mimi maisha? Nakuuliza unanipanda kichwani?
Acha niongee.
Lisa, kumbuka mimi ni mama yako nakuzaa huku nimesimama wewe, mshenzi mkubwa wewe. Mbona unakosa adabu kiasi hicho?
Sio kukosa adabu. We mama ni mchawi. We ni mchawi pamoja na mzee Mshindo.
Unasemaje?
Ndio lazima niseme tu, kama utanipiga nipige tu.
Huwezi kunipanda kichwani mimi hata siku moja, mtoto mdogo niliyekuzaa juzi wewe.
Wewe umeshiriki kumuua baba yangu wewe na mzee Mshindo. Lazima niseme.
Unajua mtoto una akili? Eh? Mimi babako ni muue kwa sababu gani?
Kama ungekuwa una uchungu na baba, kwani ufanye hayo unayofanya?
Una uhakika?
Hata hiyo miogo yako kula mwenyewe, mimi sili tena.
Je, mshenzi mkubwa wewe. Wewe huwezi kunipanda mimi.
Nipige hadi uniue, nipige hadi uniue kama ulivyomuua baba yangu. Wewe si mchawi, nipige uniue basi.
Eh?
Kama ulivyosikia.
Salamu alaikum, salamu alaikum bibi.
Alaikum salam.
Ah, jamani.
Karibu.
Haya, asante. Wajionaje na hali?
Ah, salama.
Naona umejipumzisha mwenyewe.
Ah, unajua tena. Ngoja nikuchukulie kiti kwanza.
Ah, kumbe unachukua kiti? Nilijua tuenda ndani.
Haya, karibu.
Haya, asante. Ai!
Kiuno tena hicho.
Bwana, kiuno kinakwenda hiki. Wewe unajua nini unanichukulia poa, sema tu ndo hivyo. Wenyewe wanatuita nini? Baby face. Lakini na mimi kidogo umri umesogea sogea. Na tunashukuru siku hizi wanazotuwekea hizi nini black. Hata viumbi vinachelewa. Yaani kama tungekuwa tunaongelea majira basi saa hizi saa 12:30. Saa yote saa 1 giza linanifuata hapa.
Ndio.
Haya, habari za siku mbili tatu, maanake mara ya mwisho tumeachana juzi.
Ah, mi salama tu, sijui huko nyumbani.
Jana sikupata nafasi ya kupita huku, nilikuwa bondeni kule. Kama unavyojua tena madalali anakuambia mteja kafika bei, nini, akifika pale maongezi mnashindwana. Nimerudi jana karibu saa 12:30 tu, ilikuwa inaelekea saa 1 ile. Ah, kaona basi tutaonana leo.
Ajambo ndugu yangu.
Ah, ajambo yupo tu hapo manake ya bwana mimi bwana tatizo langu ndo hilo bwana.
Mke wangu sio hata ilikuwaje?
Kwani?
Wewe mtoto cheupe. Mwenzako mweusi ti. Haya.
Bwana, hapa kuna ugeni.
Na
Kuna ugeni na kuna matatizo makubwa tu.
ndio. Kuna ugeni na kuna matatizo makubwa. Yaani mimi binafsi, mimi na wewe mambo mengi tunaelewana vizuri. Lakini wewe unanikwazaga tu katika kufikisha kwako taarifa. Huwa unapenda kuweka mabano hivi. Yaani kuzunguka zunguka. Mtu unapomwambia jambo limalize. Sasa hapo unaniambia kuna ugeni. Ugeni huo ugeni wa nani? Na matatizo unayoyazungumza ni yepi? Hebu nidadavulie vizuri nipate kukuelewa.
Kwa ufupi, yule binti yangu Lisa amekuja toka jana. Na matatizo aliyopo ni juu ya wewe kuwepo hapa nyumbani.
Yaani mimi kuwepo hapa hii imekuwa ni tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hii siku moja tu alokuja tayari umeshamwambia kwamba mimi siku moja moja huwa naangusha gari hapa. Yaani naishi hapa au?
Aka, mimi sijamwambia chochote. Sema jana usiku ukaona zile nguo ananiuliza, mama, hizi nguo za nani? Mimi sijamjibu chochote. Cha maajabu leo asubuhi anakuja na tuhuma za kusema, oh, we mama na mzee Mshindo ndio mliomuua babangu. Nikabaki nashangaa.
Unajua Bilugendo, hayo maneno sio maneno madogo. Na kwa mtu mzima mwenye akili zake timamu anapoambiwa neno zito kama hilo, kuna kitu lazima ufanye au uchukue hatua. Sasa labda kabla mimi sijasema chochote, we mwenzangu, unafikiria nini au nini kilijiri baada ya hapo? Yani unashaurije hasa?
Bwana, mimi cha kushauri ni bora kwanza urudi nyumbani kwako, akishaondoka tu utarudi. Ni bora urudi nyumbani kwako, akishaondoka utarudi tena.
Ushauri umekosea. Unaniambia niondoke nyumbani, akiondoka nirudi. Sasa hata akaondoka vipi? Na hapa ndo kwao. Shule kamaliza, hata kama hajamaliza atamaliza. Tutamficha mpaka lini? Ala, isitoshe sio kirahisi rahisi tu mimi kinachonileta hapa na kijua mimi. Alafu leo niambie niondoke, nitakipatia wapi? Wewe ni mzazi. Lisa yeye ni mtoto tu. Umemzaa mwenyewe, umemweka tumboni miezi 9. Haiwezekani Lisa akupande wewe kichwani. Wewe ndo mtu wa kumuongoza yeye yule. Na mimi ninachokiona kwamba tukisema tujifiche au tukwepe, tutakwepa mpaka lini? Hapa jambo la msingi ni kumwambia ukweli. Aelezwe kiunaga ubaga kwamba bwana, huyu ndio baba yako sasa hivi. Yaani baada ya baba yako kutangulia mbele za haki, wewe ni binadamu. Kwa hiyo umekaa umepata mwenzako wa kukufariji ambaye ndio mimi. Mimi nafikiri atatuelewa tu.
Laiti ungejua maneno aliyoyaongea, wala usingeongea hivyo.
Kaenda wapi huyo Lisa?
Ametoka kidogo.
Hajakuaga.
Hata sijajua, hajaniaga mimi.
Sasa mimi nasema hivi, mimi binafsi nataka kwanza nijue. Maana nisije nikajisemesha hapa, kumbe haya maneno yana chanzo chake. Unanipenda vizuri?
Mimi nakupenda
Uko tayari kuishi na mimi kwa hali yoyote?
vibaya mno.
Yaani unanipenda vizuri mpaka habari zangu unazifurahia vizuri tu?
Yaani mimi nakupenda sana, lakini tatizo ndio kama hivi.
Tatizo hakuna hapa, hizo changamoto. Unajua kuna tatizo, hakuna changamoto. Hizo zinaitwa changamoto. Sasa kwa kuwa wewe kipenzi changu umenithibitishia kwamba wewe uko tayari kuwa na mimi, na mimi nakuthibitishia niko tayari kuwa na wewe, Lisa hawezi kutusambaratisha. Mimi siendi popote. Huko alipokwenda akirudi atanikuta hapa. Na kwa kuonyesha msisitizo, sio atanikuta hapa kwenye kiti, atanikuta ndani. Na wewe mwenyewe usichelewe. Acha tangu juu.